Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena na tena. Namshukuru Mungu kwa masaa haya Mungu ameweza kutuwezesha tumefika, namshukuru. Ninamshukuru tena na tena. Mimi huwa nawaambia kila saa, kila dakika, lazima nikamshukuru huyu Yesu na sitachoka. Hata wewe ambao unanitazama usichoke kushukuru Mungu. Wakati unalala unaamka unakuwa kumshukuru. Wakati unafanya kazi zako unakuwa kumshukuru. So usichoke kushukuru huyu Mungu. Usichoke kabisa. 24/7 kwa kushukuru Mungu. 24/7 kwa kuweka Mungu mbele. 24/7 kuwa kuamini Mungu. Na Mungu ataweza kukutetea kwa kila jambo, kwa kila hali. Leo nitaongelelea kuhusu hasira. Haswa nini maana ya hasira? Hasira ni hali ya kutofurahiwa kwa sababu ya kutendewa jambo usilotaka. Yaani wakati unatendewa jambo ambao hukuwa unatarajia ama jambo ambao hukuwa unataka, hapo ndipo unapata hasira. Na ni hasira ni hasara. Maana wakati unapata unaingiwa na hasira, unapata umetenda jambo ambao hukutarajia. Wakati unaingiwa na hasira, unapata umetenda mambo mabaya. Na mwisho una regret mbona ulikuwa unafanya hii jambo. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya hasira. So nakwambia kwamba ambapo uko na hasira, jaribu kureduce. Unaangalia wakati nitatenda hii jambo na hii, nini ambayo itafuata next. So hasira si kitu mzuri, hasira ni mbaya. Hasira utapata umeingiwa na hasira, utapata hata umeua. Nani ataenda hasara? Wewe ndio utaenda hasara. Na bado utakaa chini uanze kuregret mbona ukafanya hii. Biblia inatufundisha kwamba hasira ni hasira isiyodhibitiwa ina madhara kwa mtu mwenyewe na pia kwa watu wanaomzunguka. Hasira iko na madhara kwako mwenyewe. Maana wakati uko na hasira ndani ya roho, we mwenyewe ndio unaumia. We mwenyewe ndio unaumia. Hata huwezi fanya jambo. Wakati unaniangalia unakumbuka kuna jambo fulani nikakutendea. Unaona hasira inapanda. Kifua ndio inataka kupasuka. Nani anaenda hasara? Si ni wewe? So nakwambia tu mpendwa mwenzangu, tusikuwe watu wa hasira. Oni utapata maugonjwa tu kwa sababu ya hasira. Kifua inajaa kwa sababu ya hasira. Unapata umeumiza wengine kwa sababu ya hasira. Alafu kitu ingine, wakati mtu anakuambia kitu ndio uchukue hatua next, kaa chini ufikirie. Hatua gani nitachukua? Kaa chini ufikiria. Fikiria kwanza. Maana utapata umeumiza mtu ama umefanya kitendo kibaya. Na kumbe ilikuwa kitu ya uongo. Unapata umefanya kitu, umefungwa maisha yako yote. Nani anajua ni wewe umefungwa maisha, ulikuwa na mke, ulikuwa na watoto. Mke anakukimbia kwa sababu umefungwa. Unafungwa maisha kwa sababu ya hasira. Hasira ni hasara. So tukaweke Mungu mbele kwa kila jambo. Wakati unataka kufanya, weka Mungu mbele. Fikiria mara tatu ndio uamue the next step. Fikiria mara tatu. Usijiumize tu bure na hiyo mambo ni ya uongo. Umeletewa mshene ama udaku. Ndio uchukue the next hatua. Fikiria huyu mtu ameniambia hivi na hivi. Ka ukiwa Mkristo fikiria huyu mtu ameniambia hivi na hivi, kweli ni ukweli? Naweza fanya kitu kama hiyo. Fikiria mara tatu. Maana utakuta umechukua the next step, kumbe hii msheneni ya uongo, hii msheneni ya uongo. Tafadhali, wewe ambao unanitazama, tafadhali Wacha hasira, fikiria kwa kitu mara tatu ndio uchukue the next step. Na Mungu akawabariki na mkakuwe na mchana mwema. Be blessed all.